Tuko ndani ya mwezi wa 4.
Amina.
Leo ni tarehe 2.
Amina.
Tunaanza maandalizi ya Pasaka.
Amen.
Maandalizi.
Amina.
Kuna masharti ya Pasaka na maandalizi ya Pasaka.
Amina. Amen.
Maandalizi ya Pasaka.
Amina.
Mungu aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba wamchukue mwana-kondoo waweze kumchinja.
Amina. Amen. Amina.
Wachukue damu ya mwana-kondoo waipake kwenye mimo ya milango ili waweke alama malaika atakaposhuka ili apate kuwapita wale ambao wamepaka damu ya mwana-kondoo.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Ili ya kwamba malaika yule anapokuja anaenda kuwapiga Wamisri.
Amina. Amen.
Amina.
Amina.
Kwa maana Wamisri walikuwa wamewang'ang'ania wana wa Israeli.
Amen.
Ndipo Mungu akamwelekeza Musa ya kwamba utakapochukua mwana-kondoo mkamchinja, ile jioni mtapaka damu ya mwana-kondoo katika milango yenu.
Amina. Amina. Amen. Amen. Amina.
Na damu ya mwana-kondoo ile itakuwa ni alama ya kwamba malaika atakapoteremka kuwapiga Wamisri asiingie katika nyumba za wana wa Israeli.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Amina.
Amen.
Ili apate kuwapita.
Amina.
Ndipo akamwambia atapita juu ya.
Amen.
Atapita juu ya.
Amina.
Maana yake atawavusha.
Amen.
Maana yake atawainua.
Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Muongeze tena Yesu mako.
Amen.
Maandalizi ya Pasaka.
Amina.
Sisi ndo tunatakiwa tuyaandae kwa mikono yetu, kwa fedha yetu.
Amen. Amina. Amina.
Tumwandalie Bwana Pasaka.
Amina.
Kama wana wa Israeli walivyoiandaa Pasaka, kama mitume walivyoiandaa Pasaka.
Amen. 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 Amina.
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 Tusome msomaji.
Yesu Kristo mkombozi.
Ndiyo.
Kwa Pasaka ya mwaka 2023 atapita juu ya mizimu yenu, majini na mapepo yanayowasumbua.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Ataipitia.
Ehe.
Itakuwa chini ya miguu yenu. Maadui zako, wachawi na waganga pamoja na washirikina.
Ehe. Ndiyo.
Kitabu cha Zaburi 110 mstari wa kwanza nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Bwana atainyoosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako.
Ndiyo.
Uwe na enzi kati ya adui zako. Sadaka ya Pasaka ni sadaka ya ukombozi.
Ndiyo.
Kupitia sadaka yako ya Pasaka kutafanyika ukombozi wa mali.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu mababu zetu walifanya mikataba mibaya na shetani.
Ndiyo. Ndiyo.
Bila kujua wakauza urisi.
Ehe.
Ni lazima tukomboe mali zetu na watoto wako. Kitabu cha Mambo ya Walawi 25 mstari wa 25 hadi 31 nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Kwamba nduguyo amekuwa maskini na kuuza sehemu ya miliki yake, ndipo jamaa yake aliye karibu naye atakuja naye ataikomboa ile aliyoiuza nduguye.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kama mtu hana atakayeikomboa, naye mwenyewe amepata mali na kujiona kuwa anayo ya kutosha kuikomboa, ndipo na ihesabu hiyo miaka ya kuuzwa kwake, na kilichozidi kumrudishia huyo mtu
Ndiyo. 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 Ehe.
aliyeinunua, naye atairejea miliki yake.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini asipoweza kujipatia mwenziwe, ndipo hiyo iliyouzwa itakaa mikononi.
Soma, soma.
Itakaa mikononi. Mwaka wa Yubile. Mwaka wa Yubile.
Ndiyo.
Na katika Yubile itatoka naye atairejea miliki yake.
Ehe. Ehe.
Tena kwamba mtu anauza nyumba ya kukaa iliyo ndani ya mji wenye kuta, ndipo anaruhusa Kuikomboa katika mwaka mmoja mzima.
Ndiyo.
Baada ya kuiuza atakuwa na amri ya kuikomboa muda wa mwaka mzima. Na kama haikukombolewa katika muda wa mwaka mzima, ndipo hiyo nyumba iliyo ndani ya mji wenye kuta itathibitishwa milele kuwa huyu aliyenunua katika vizazi vyake, nayo hataitoka katika yubile. Lakini nyumba za vijiji ambavyo havikuzingirwa na kuta zitahesabiwa pamoja na mashamba ya nchi, nazo zina ruhusa ya kukombolewa, nazo zitatoka katika yubile. Nyumba zetu hatulali kwa sababu mauzauza, mashamba tukilima hatuvuni mazao, na mali zetu haziongezeki, kwa sababu vyote viko mateka. Lazima tuzikomboe. Ndiyo maana Yesu wetu anaitwa Yesu Kristo Mkombozi. Ndiye Mungu. Ndiye Mungu ni aliyekuja kutukomboa kutoka utumwani mwa uchawi, uganga, pamoja na kutukomboa katika dhambi ya asili ndani ya koo zetu. Alama ya ulinzi wa mali zetu. Alama ya stika nyekundu ni mfano wa damu ya Yesu. Mafuta ni alama ya utakaso, kuwa ni hema ya kulaza mwili, kufukuza majini na pepo. Kitabu cha Kutoka 30 mstari wa 26, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Na wewe utaipaka hema ya kukutanikia kwa mafuta hayo na hilo sanduku la ushuhuda. Sadaka ya mchango wa Pasaka ni ulinzi wa maisha. Kamba nyekundu ndiyo alama ya Pasaka ya Bwana ya mwana kondoo ilivyowekwa katika nyumba za Waisraeli kulinda wasipatwe na hukumu ya Mungu. Kitabu cha Yoshua 2:18 mstari wa 21, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Angalia, tutakapoingia katika nchi hii, funga kamba hii nyekundu katika dirisha hili ulilotuteremshia, nawe uwakusanye kwako nyumbani mwako baba yako na mama yako na ndugu zako, watu wote wa nyumba ya baba yako. Itakuwa mtu awaye yote atakayetoka katika mlango wa nyumba yako kwenda njiani, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe, na sisi tutakuwa hatuna hatia. Na mtu atakayekuwa ndani ya nyumba yako, damu yake itakuwa juu ya vichwa vyetu, mkono wa mtu ukimpata. Lakini wewe ukitangaza habari yenu hii, ndipo tutakuwa hatuna hatia katika kiapo hiki ulichotuapisha. Naye akasema, na iwe hivyo kama yalivyo maneno yenu. Akawatoa, nao wakaenda zao, naye akaifunga ile kamba nyekundu dirishani. Rahabu aliomba maombi mekundu kwa ajili ya ndugu zake na wazazi, akisema, basi sasa nawasihi niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea hisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu, ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu na waume na wanawake na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa.
Mwongeze tena Yesu.
Amen.
Mwongeze tena Yesu.
Amina.
Amina.
Amen.
Yesu Kristo Mkombozi
Amina.
ndiye Bwana wa Pasaka.
Amen.
Ndiye tunayemwandalia Pasaka.
Amina.
Pasaka Maana yake ni pita juu ya, yani atapita juu ya maadui zetu, ya kwamba atawapiga maadui zetu ambao wameinuka kwenye maisha yetu.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Kilichoinuka kwetu sasa si Wamisri, bali ni majini, waganga, wachawi, magonjwa, njaa, shida.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo Pasaka hii ya mwaka 2025, Yesu atapita juu ya hayo mashetani yanayozofisha maisha yetu.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Watu wengi kwenye maisha yao wamezofishwa na mashetani, kazi zao zimesofishwa na mashetani, nyumba zao zimeharibiwa na mashetani, wameondolewa uhakika kwenye mioyo yao na mashetani, uhakika wa kwamba Mungu yupo.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. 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 Amen. Amina.
Basi wakageuza nyuso zao, wakaanza kutegemea nguvu za uganga.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Mguse mwenzako, mwambie mbona unasinzia mchana?
Mbona unasinzia mchana?
Na maana usiku ulikuwa nje na ngoma.
Na maana usiku ulikuwa nje na ngoma.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Katika Zaburi anasema, neno la Bwana kwa Bwana wangu,
Amina. Amen. Amina.
ukae mkono wangu wa kushoto mpaka pale nitakapowaweka maadui zako chini yako.
Amen. Amina.
Maana yake atawaweka maadui zetu chini.
Amen. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Na tunapokuja hapa anasema sadaka ya Pasaka ndiyo sadaka ya ukombozi.
Amina. Amina.
Wana wa Israeli pasipo kuiandaa Pasaka, Bwana Mungu asingelikuwakomboa.
Amen. Amina.
Bali alikuwa amesema, tutafanyaje tujue alama za wana wa Israeli?
Amina. Amen.
Akaona ya kwamba awape alama, akawaagiza kwa alama ya damu nyekundu.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Sadaka ya Pasaka ndiyo alama ya ukombozi, ya kwamba tunapofanya donation, tukachanga sadaka ya Pasaka, tunafanya ukombozi.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Ile sadaka inaenda kufanya ukombozi wa kukomboa mali zetu, kukomboa watoto wetu, kukomboa kazi zetu, kukomboa maisha yetu.
Amina. Amen. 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 Amen.
Kwa nini yanakombolewa?
Amina.
Ni kwamba wazazi wetu walituuza, wakauza mashamba yetu, wakauza nyumba zetu, wakatuuza sisi wenyewe.
Amen. Amina. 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 Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Wewe fikiria mtu unakuwa bado ni mimba, unapelekwa kwa mganga, mama yake anachanjwa tumbo lake kwa ajili yako akuzae, halafu wewe utakapozaliwa utazaliwa mtu.
Amina. Amen. Amina. Amina. Hapana.
Mama yako ukiwa mimba anaenda kwa mganga, anampa dawa za kunywa, dawa zenyewe zinapitishwa huku, zinatemewa temewa mate, zinavunwa asubuhi,
Amen. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina.
anakunywa, na kila anachokunywa mama na mtoto anakula hicho hicho.
Amen. Amina. Amen.
Wewe unaenda kuzaliwa kwa mtu, wewe mwenyewe umeuzwa, kazi zako zimeuzwa, nyumba yako imeuzwa, familia imeuzwa.
Hapana. Amen. Amen. Amina. Amina.
Na maana utakapoenda kwenye familia utakuta hakuna njia ya kufurahi ndani ya familia.
Amina. Amen. Amina.
Familia inakuwa chungu.
Amen.
Waulize walioolewa wakaondoka na waume zao wakishangilia, wakiitana daddy, sweetheart.
Amina. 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 Amina.
Kilichofika ndani ni nini? Kikageuka, we paka njoo hapa, kwa sababu ni paka ambaye alikuwa hajaonekana makucha yake, kwamba ulinyweshwa dawa imechomwa na manyoya ya paka au manyoya ya ngedere au ngozi ya ngedere, si mnatumiaga?
Amina. Amen. Amina. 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 Amen.
Eti ngozi ya ngedere inatibu kiguma.
Amina.
Wanakuchomea kidogo, wanakulisha, alafu mume kesho anakuita, wewe ngedere njoo hapa.
Amen. Amina.
Unajikuta unashangaa, ni leo ni baada ya sweetheart inaitwa ngedere.
Amen.
Mwongeze tena Yesu.
Amina.
Sadaka ya Pasaka iliwatoa wana wa Israeli mikononi mwa Farao.
Amen. Amen. Amina.
Walipoiandaa ile Pasaka, tumesema kuandaa Pasaka,
Amina. Kuandaa Pasaka.
Kuandaa Pasaka.
Amen.
Pasaka maana yake maandalizi, kuandaa.
Amina. Amen.
Yaani Pasaka lazima sisi wenyewe tuiandae, tusidanganywe ya kwamba mwanakondoo amekwisha kutolewa ni Kristo mwenyewe.
Amen. Amina. Amina.
Pasaka inaandaliwa.
Amen.
Pasaka inafanyaje?
Inaandaliwa.
Inaandaliwa.
Amina.
Uwe nacho, usiwe nacho, lazima tuchange, tufanye donation.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Hata uwe huna, toa ulicho nacho kidogo, tumwandalie Bwana Pasaka.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Tuiandae Pasaka kanisani, tuukumbuke mwili wake, tuule mwili wake kwa ukumbusho wa imani.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Maana alisema mnaponikumbuka fanyeni hivi.
Amina.
Akachukua kikombe, akakibariki, akawapa, akasema kunyweni wote, kunyweni wote, maana hii ndiyo damu yangu.
Amen. Amina. Amina. Wote. Amina.
Akamaliza, akachukua mkate, akaubariki, akaumega, akamwambia kuleni wote, huu ndio mwili wangu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Kwa hiyo ile chakula tunachoandaa cha Pasaka ni mwili wa Kristo, ili tuule ukae ndani yetu.
Amen. Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Na wakati wa kula Pasaka, si kwamba Kristo anakuwa amekufa.
Amen. Amen.
Kristo anakuwa na sisi.
Amen.
Kristo hakufa siku ya Pasaka, wala si kwamba hakuwepo siku ya Pasaka, alikuwepo.
Amina. Amina. Amen.
Ndio maana alimega mkate, akawapa, akamega, akachukua kikombe, akawapa.
Amina. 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 Amen.
Lakini wengine wanatudanganya, wanatuambiaje?
Amina.
Kristo tumeshangilia ufufuko wa nani?
Wa Kristo.
Ongeze tena Yesu.
Amina.
Ongeze tena Yesu.
Amen.
Kwa hiyo nataka tuiandae Pasaka.
Amina.
Tuiandae Pasaka kwa chochote ulicho nacho.
Amina. Amen.
Tukichange, tukamilishe mwili wa Kristo.
Amina. Amina.
Na wewe unapotoa, toa kwa nia ya kukomboa.
Amen. Amina.
Toa kwa nia ya kurejesha.
Amina.
Ongeze tena Yesu.
Amen.
Ndio maana anasema katika Walawi kwamba ndugu yake akiwa ameuza shamba lake la kukaa au nyumba yake anayolala au nyumba ya mjini, ndugu mwingine akainuka akawa na uwezo, atakomboa hiyo nyumba yake, au yeye mwenyewe amepata fedha, basi ataenda kuikomboa hiyo nyumba.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. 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 Amen. Amina. Amen. Amina.
Lakini ukipita mwaka mmoja kabla hajaikomboa, basi hataikomboa tena.
Amina. Amen. Amina.
Hiyo nyumba itakuwa mikononi mwa yule mtu ambaye aliinunua.
Amen. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Ndivyo Biblia inavyosema na sheria ndivyo inavyosema ya kwamba wewe ukiuza nyumba yako mwaka mzima ukapita, haujarejesha, haujapata hiyo pesa ambayo mwenzako alinunua nyumba, kwamba nakurejeshea Bwana, nyumba yangu naitaka, kwa kuwa wewe ulinipa na mimi nilikuwa na shida, basi chukua hii.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Kama mwaka mmoja ukipita haujaipata, basi hiyo nyumba inakuwa ya yule aliyeinunua, naye nyumba ile inaweza kuhesabika kwa ndugu zake.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Sasa tunarudi kwako, ni kwamba nyumba zetu sisi zinatupa shida.
Amen.
Tunalala kwa shida, tunakaa ndani kwa shida, kwa sababu baba zetu walipoenda kwa mganga waliapa kiapo.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amen.
Mganga anamwapisha mama yako, anamwambia ukizaa mtoto huyu mtoto huyu huyu mtoto huyu mfanye awe hivi, na uwe unafanya hivi.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Mwenye siri ni nani? Mbona sijasikia ampo? Mwenye siri ni nani? Sema wote, mzazi. Mbona sisikii sauti? Nasikia kama za watoto wa jana. Watoto wa jana unajua walikuwa na sauti kuliko nyinyi.
Amen.
Nilifurahi sana ibada ya watoto jana.
Amen.
Watoto walifurahi.
Amina.
Mimi nikashangaa watoto wengine wamejifanya kuwa wakubwa hawajaja kwenye ibada.
Amen.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Hebu sema siri inakuwa kwa mzazi.
Siri inakuwa kwa mzazi.
Mbona msemi zimekuwa kama za watoto? Sema siri inakuwa kwa mzazi.
Siri, siri inakuwa kwa mzazi.
Mzazi ndiye anajua amekuzaa kwa masharti gani, na ndiye atakayeendeza masharti.
Amen. Amina.
Si siku ya siku ameondoka, yale masharti yatafuatwaje?
Amina.
Na kati mimi sijui masharti, na maana mimi nitaendelea kunyanyasika, nitaendelea kuteseka.
Amen. Amina. Amina.
Siku ya siku majini yanaanza kunidhoofisha.
Amen. Amina.
Ndio maana tukijenga nyumba, mapepo yanainuka kwa kasi.
Amen. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Mapepo yanainuka kwa kasi.
Amina.
Kwa nini amejenga?
Amen.
Kwa nini analala kwenye nyumba?
Amina.
Watu wanalala kwenye magorofa mazuri, magorofa mazuri.
Amen. Amina. Amina.
Hawana shida.
Amen.
Jenga wewe hapo.
Amina.
Katoto kanaanza kuanguka majini, kanaanza kuruka mapepo, kanaanza kuruka ngoma, kengine kanakuwa kichaa, kengine kanakataa shule, kengine kanazuiliwa shule.
Amina. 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 Amina.
Wanaanza kukoroshia majini.
Amen.
Ukienda kuuliza, hatutaki asome.
Amina.
Kwa sababu gani?
Amen.
Hamna sababu ambayo watatoa inatosha kwamba kwa nini wanazuia mwanao asisome.
Amina. Amen.
Ila wanamzuia asifanyeje?
Asisome.
Asisome.
Amen.
Ukiombelea mtu hapo, hatutaki azae.
Amen. Amen.
Kwa nini? Ni kwamba hawataki uzae kwa sababu mama yake alizaa kwa masharti.
Amina. Amen.
Lazima arudi kwa bibi yake au bibi yako anunue kwanza pombe, wanunue uzao.
Amina. Amina. Amen. Amen.
Lazima aende kwa baba, baba ampeleke kwa bibi au kwa babu, babu amnunulie pombe, ndipo uzao uonekane.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amen.
Yale masharti ndio unakuta yanatunyanyasa.
Amina.
Hivi sasa nikwambie kitu.
Amen.
Wewe umezaa mtoto ameenda Marekani, ameenda Marekani, aje apande ndege, aje atimize masharti.
Amina. Amina. Amen.
Yaani atoke Marekani aje kutimiza masharti Tanzania. Amina, amina.
Amen.
Ninyi mtakuwa na maendeleo au mtakuwa na pesa ya kusafiri?
Pesa ya kusafiri.
Mwongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo vile vitu ambavyo walifanya, walituuza.
Amina. Amen.
Sisi ndio tunatakiwa tujikomboe kutoka kwenye mikono yao, kutoka kwenye madhabahu zao, kutoka kwenye ngome zao, kutoka kwenye uchawi wao, kutoka kwenye uganga wao.
Amina. Amina. Amen. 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 Amen.
Maana tunaiandaa Pasaka.
Amina.
Tukiiandaa Pasaka, pesa yetu tunayochanga, mchango tunaochanga, kuku utakayemtoa, chakula utakacholeta, ndiyo sadaka ya ukombozi wa familia yako.
Amina. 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 Amen. Amen. Amina. Amen.
Mwongeze tena Yesu.
Amina.
Hata Kristo alipotaka mitume wakombolewe, akawaambia nenda kwenye nyumba ya mtu fulani mkaniandalie Pasaka.
Amina. Amina. Amen.
Lakini Kristo kabla hajamwambia nenda, wanafunzi wenyewe wakaanza kumwambia Kristo, ni wapi twende tukakuandalie Pasaka?
Amen. Amina. Amina. Amen.
Wakamwambia zimebaki siku chache.
Amina.
Ni wapi Bwana twende tukakuandalie Pasaka?
Amen.
Wakamwandalie.
Amina.
Sema tukamwandalie.
Tukamwandalie.
Kumbe sisi hatujiandalii, tunamwandalia yeye, ili yeye akabariki, amege, atupe tule, abariki, atupe tunywe, na maana akae ndani yetu, azaliwe ndani yetu, afufuke ndani yetu, aishi ndani yetu, atembee ndani yetu, mikataba ya mashetani ipate kuvunjika.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amen. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Mwongeze tena Yesu.
Amen.
Wanafunzi wakamwambia, ni wapi twende tukakuandalie Pasaka?
Amina. Amina.
Ni wapi twende tukakuandalie Pasaka?
Amen. Amina.
Wakaenda kuandaa Pasaka.
Amen.
Akaambia, nenda kwenye nyumba ya mtu fulani, kwenye ghorofa, nanyi mtaenda pale, mtawaambia nipe chumba, tumwandalie Bwana Pasaka.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amen.
Naye wakaenda kumwandalia nini? Pasaka. Ili waandae Pasaka, ile Pasaka ipate kuwazoofisha maadui wanaopanga kupigana nao.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Ongeze tena Yesu.
Amina.
Ongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ongeze tena Yesu makofi.
Amen.